Bwana, mambo vipi wakubwa wadogo? Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru kwa kufika. Nadhani tangu nianze career yangu labda hii inaweza kawa mara ya pili au ya kwanza kuita waandishi wa habari. So mi sio mzuri sana kwenye kuzungumza, lakini leo inabidi nizungumze. Niwashukuru kwa kufika, pia kwa kuchukua time yenu kwa kuitikia wito.
Rais, sauti kidogo, wananchi wasikie.
Okay. Sawa. Hii inaweza kawa ni shughuli yangu ya kwanza kama sio ya pili tangu nianze mziki kuita waandishi wa habari. Pia nimefurahi na niwashukuru waandishi wote ambao mmejitokeza kuja kunisikiliza nataka kusema nini. Inakuwaga sio ndogo kwa sababu mi sio mwongeaji sana kwenye media. Mi ni mtu wa kuimba sana kuliko kuzungumza. So niseme shukrani kwa time yenu. Pia shukrani kwa watu wote ambao mmeacha shughuli zenu wananchi na kuja kunisikiliza kujua rais anataka kuzungumza nini. Kwanza kabisa nia na madhumuni ya kufanya hii place hapa, najua wengi hasa kwa waandishi mtakuwa mmestaajabu. Mmezoea kupelekwa kwenye mahoteli, kwenye maukumbi makubwa, lakini mimi nimeamua kuifanya hapa stendi ya mawasiliano kwa sababu mimi ni mtu wa mtaani. Hapa stendi ndio chanzo cha mitaa yote. Watu wanatoka wanaenda kwenye mitaa yao. Ukiona hapo nyuma kuna mabango, watu wanaenda Masaki, watu wanaenda Mbagala, watu wanaenda Tegeta, watu wanaenda Mwenge. Kwa hiyo hapa ndio source ya mitaa yote na mimi ndio rais wa kitaa. Kwa hiyo nikasema kwa nini tuende mbali? Hapa ndio source ya mitaa yote. Ningekuwa naweza kuifanya shughuli kila mikoa, nafikiri ningekuwa nafanya sehemu kama hizi, lakini kwa sababu hapa ndio source ya kila kitu na hii ni Dar es Salaam na hapa naweza nimpata waandishi wote, basi nikasema tuanzie hapa na taarifa zitafika kila mitaa yote, mikoa yote na Tanzania nzima. Nia na madhumuni leo ni rasmi kabisa, natangaza nimerelease albamu yangu ya kwanza tangu nianze mziki zaidi ya miaka 10. Leo ndo nimetoa albamu yangu ya kwanza. So wananchi wangu wamenisupport kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikizungumza matatizo ya wananchi, nimekuwa nikiwasemea always, na ndio maana ndani ya miaka 10 na zaidi hiyo mpaka leo bado mimi nipo. Ukitoa wasanii watano wanaofanya vizuri, ukiniacha utakuwa umewakosea sana wananchi. Ni kwa sababu nimekuwa nikizungumza maisha ya watu ya kila siku kwenye mziki wangu. So leo rasmi albamu yangu imetoka. Albamu inaitwa Rais wa Kitaa. Album ina nyimbo 14. Hivi ninavyozungumza, ukiingia kwenye mitandao yote, digital platform zote tayari inapatikana. Nimeshirikisha wasanii kadhaa kadhaa kutoka nyumbani na nje ya Tanzania. Nimemshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Runtown. Nimemshirikisha Meja kutoka Kenya. Na kwa nyumbani nimeshirikisha wasanii kadhaa. Niwataje tu ambao nitawakumbuka kwa haraka. Nafikiri nawakumbuka wote. Ni albamu ambayo ina nyimbo 14. Nimemshirikisha Jux, nimemshirikisha Alikiba, nimemshirikisha Mario, nimemshirikisha AY, manager nikumbushe mwingine. Nimemshirikisha Maua Sama. Nimeshirikisha zaidi ya watu watano au sita kwenye hii album. Album tayari imetoka na inapatikana kwenye digital platform zote. Cha pili ni washukuru wasanii wenzangu wote ambao walikubali kuchukua time yao kushiriki kwenye albamu yangu. Mara nyingi sana niwaambie tu waandishi wa habari na wananchi popote pale walipo, mmoja kati ya wasanii ambao wanapata changamoto kubwa sana kuwashirikisha wasanii, na ndio maana napata gharama nyingi sana kwamba mbona kila nyimbo unaimba mwenyewe. Mimi huwa napata shida sana kuwashirikisha watu kwenye nyimbo zangu kwa sababu wasanii wa Tanzania wengi ni waoga, wanaogopa kusema ukweli, wanajua design ya mziki wangu. Kwa hiyo nikiwaambia tufanye wimbo wanaanza kurudi nyuma, wanasema lakini mimi ni mtu ambaye niliamua kusimama sehemu ambayo nina imani ni sehemu sahihi, na ndio maana mpaka leo nafanya vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo najivunia, lakini niwashukuru wasanii ambao wamekubali Na walikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya kukamilisha albamu yangu. It means shukrani kwa mashabiki wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu, kwa sababu kwanza haikuwa rahisi. Ilifika kipindi ilibidi nimtumie mtu wimbo kwanza usikilize ndio asema okay sawa, huu tutafanya. So niseme shukrani kwa wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu ya Rais wa Kitaa. Pili nishukuru ma producers wote walioshiriki kukamilisha albamu yangu. Niseme shukrani kwa sababu tumetengeneza chakula kizuri kwa ajili ya wananchi wetu, kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusikiliza, wakitusupport. Maisha tulionayo bila mashabiki ambao tulionao, ambao ni walala hoi wenzetu, asilimia kubwa wasanii wa Bongo Flava tunatoka kwenye maisha magumu sana. Bahati mbaya au niseme bahati mbaya, tukifanikiwa huwa tunawasahau sana. Hawa wanaotusapoti wana mchango mkubwa sana kwetu, so tuna kila sababu ya kuwakumbuka na kuwasemea. Sometimes tunaona changamoto ni nyingi kupitia viongozi wetu, kupitia kwa sababu wao ni binadamu pia, sometimes wanakosea. Sisi wasanii tuna sauti, wao hawana cha kusema. Sometimes tukizungumza tu, jamani, vitu vimepanda bei, wanajua kabisa huku mtaani watu wanalalamika. Inakuwa ni moja kati ya mchango mkubwa sana kwa mashabiki wetu. Mimi hicho ni moja kati ya vitu changamoto ambazo zinapitia kwenye muziki wangu, but nishukuru kusema watu wananisupport. Napenda the way ambavyo wakinisupport kila siku inanifanya nisikate tamaa. So album yangu ina madini mengi sana. Baada ya kushindikana sijaziweka. Maybe zitatoka next project. Kuna zingine tulikuwa tumeshazifanya zikawa zimekamilika, lakini kuna changamoto za hapa na pale zilitokea. Kuna zingine hazikuweza kukamilika, lakini unajua nianza kuahidi album muda mrefu, karibu mwaka sasa. Hii ni album ambayo ni albamu yangu ya kwanza, lakini imetumia zaidi ya mwaka mmoja na nusu mpaka kuikamilisha. Ilifika time mpaka nilikuwa nachoka, lakini kwa sababu nishaahidi kutoa album, nikasema nitaitoa tu na nita make sure nimekamilisha. Baada ya kuona nimepata nyimbo 14 ambazo zimekamilika, ziko heavy kabisa, nikasema acha iende.
Kwa unachokiona support kweli ipo, kwa sababu wengi wamekuwa wakilia support kwamba watu hawapeani support, na wewe umeomba baadhi ya collab kwa wengine ambao kama kidogo wazito wakaogopa kwamba the way ambavyo unafanya muziki wako na nini. Wewe sasa baada ya hayo yote uko tayari na wewe pia kuendelea kushirikiana na hao wengine ambao
Kila unayemwona nimemshirikisha kwenye albamu yangu hii, kwa watu wote walitambue. Kila unayeona ameshiriki kwenye hii album, amini kabisa kwamba huyo ni mshikaji wangu, na mimi na yeye tuna chemistry, mimi na yeye tunazungumza, mimi na yeye tunacheka sometimes, umenielewa? Mimi niko hivi, mimi niko real sana. Kama hatuelewani siwezi kulazimisha mimi na wewe tuelewane, umenielewa? Nikihisi wewe ni msanii mzuri, unafanya kazi nzuri, lakini una tabia zako ambazo mimi na wewe haziendani, sitotaka hata nikushirikishe kwa sababu utaniletea makuzi, nitakuchukia, nitakumind, itakuwa haina faida. So kila niliyemcheki, niliyemshirikisha, nilikuwa najua huyu hatutoshindwana. Umeelewa? So support ipo kwa asilimia kubwa sana.
Kuna swali hapa kidogo naye.
Okay.
Hongera mzee kwa album ya Rais wa Kitaa.
Shukran. Shukran.
Naamini album sasa hivi ndio zinamuonyesha msanii uwezo wake na vitu kama hivyo.
Sure.
Pia kuonyesha ushirikiano kwa wasanii wenzio kwa sababu umeomba collab na wamekubali.
Sure.
Rais wa Kitaa ni jina ambalo limebeba maana kubwa sana.
Yeah, sure.
Na kutokana na aina ya muziki wako naamini basi zinapatikana kwenye album.
Yeah.
Lakini ukiangalia majina ya album, majina ya ngoma za album na baadhi ya wasanii ambao wapo, unaona asilimia kubwa ni mapenzi. Sasa watu labda wanategemea kuona ngoma za kutetea wanyonge hivyo kama unavyofanyaga kwenye ngoma zako. Wasanii wengi Maua Sama kumwangalia Alikiba, Jux, nani Marioo, ni mambo ya kubembeleza tu mzee wangu. Sasa kwa nini ibebe jina la Rais wa Kitaa na wakati tunaona mambo ya malavidavi ndio yamejaa hapa?
Nadhani ni picha ambayo kila mtu amekalili. Ukiimba na Jux inabidi uimbe mapenzi. Naomba watu wakasikilize album. Watu wakasikilize album. Hicho tu ndio naweza nikakujibu. Watu wakasikilize album and then watatoa comment zao. Pia nimalizie swali lako kwamba Rais wa Kitaa inambeba Nay wa Mitego. So anaweza kuzungumza chochote kile kwamba huyu ni Nay. Pia kwenye album lazima uonyeshe nje ya box wewe ni nani. Sio uwape kitu kile ambacho wanakitarajia wao sana. Pia lazima ucheze nje ya box kwamba okay, mimi ni msanii, naweza nikafanya chochote kile kwenye muziki. So watu wakisikiliza albamu yangu watajua nimefanya nini cha ziada.